SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepania kuondoa changamoto zinazokabili sekta ya elimu ili kuwezesha wanafunzi na walimu kuwa katika mazingira bora ya kujifunza na kufundishia. Akizungumza katika uzinduzi wa madarasa manne ya skuli ya Kizimkazi yaliyofanywa ukarabati kupitia ubalozi wa Japan nchini Tanzania, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmudi amesema kazi ya ujenzi wa madarasa na skuli za ghorofa umekusudia kuhakikisha sekta ya elimu inaendelea kupiga hatua. Mheshimiwa Ayubu amesema ufadhili wa mradi huo ni kielezo tosha cha uhusiano mwema baina ya Japani na Tanzania na kushukuru ubalozi wa Japani kwa misaada yake wanayoitoa ambapo inayowagusa moja kwa moja maisha ya wananchi wakiwemo wa mkoa wa Kusini Unguja.
Tukiangalia ziara za kikazi anazofanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan nje ya nchi, zinaashiria wazi kwamba anakwenda kujenga mahusiano mema kati ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na nchi mbalimbali duniani. Na ziara hizo pia kwa upande wa pili zinakwenda kujenga uchumi wa kidiplomasia, kwa maana economic diplomacy. Uchumi huo wa kidiplomasia ndio uliopelekea miongoni mwa mambo yaliyofanyika leo hii, ikiwa ni ujenzi wa madarasa manne ambayo tumeyazindua hivi punde, na baadaye tutatoa tamko hapa katika eneo la Kizimkazi. Mahusiano mema hayo yamewawezesha wenzetu wa Jamhuri ya Watu wa Japan kupitia ubalozi wa Japani nchini Tanzania kuweza kutoa zaidi ya shilingi milioni 285 kwa ajili ya ujenzi pamoja na fenicha za majengo haya. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, mradi huu kwa upande wa wenzetu wa serikali ya Japani ni moja tu ya kielelezo kati ya maeneo mengi ambayo wamegusa, kama ilivyoelezwa na walionitangulia, na kwa bahati hata mimi mwenyewe nimewahi kuwa mkurugenzi wa fedha na utawala wa mamlaka ya maji ZAWA. Nikiwa mkurugenzi wa fedha na utawala, ubalozi wa Japani kupitia shirika lake la maendeleo la JICA nchini Tanzania uliweza kutoa zaidi ya dola milioni 21 za msaada kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji kwa upande wa Zanzibar. Hayo ni mafanikio makubwa sana, tunawashukuru sana.
Kwa upande wake, balozi wa Japani nchini Tanzania Bwana Yasushi Misawa amesema Japani imekuwa ikitekeleza miradi mingi nchini Tanzania ikiwemo ya elimu na afya inayokadiriwa kugharimu dola milioni 28 hadi kufikia mwaka 2023 kupitia mfuko wake wa misaada.
Katika sherehe hii ya makabidhiano ya mradi wa ukarabati wa jengo la madarasa la zamani kwa skuli ya msingi Kizimkazi katika wilaya ya Kusini Unguja. Msaada wa ruzuku kwa miradi ya usalama wa binadamu ya mashinani inayoitwa GGHSP ilianza mwaka wa 1989 ili kukidhi mahitaji mbalimbali ya nchi zinazoendelea. Nchini Tanzania tumetekeleza miradi mingi hususan ya elimu na afya kote nchini, na jumla ya miradi ni 386, na jumla ya fedha zilizotolewa ni dola milioni 28 hadi mwaka wa 2023. Leo ninafurahi kuona jengo jipya la madarasa limekamilika kuwa mafanikio, na nimesikia wanafunzi 212 wa darasa la kwanza hadi la tatu watafurahia kusoma katika jengo la darasa mpya.
Kaimu mkurugenzi halmashauri wilaya ya Kusini Juma Mohamed Chande amesema jumla ya wanafunzi 180 watasoma katika mazingira hayo yaliyo bora na hivyo kuongeza idadi ya ufaulu.
Mradi huu wa ujenzi wa skuli ya Kizimkazi umetokana na fedha za wafadhili ambao ni ubalozi wa Japan. Halmashauri yetu ya wilaya ya Kusini ilipokea jumla shilingi milioni 285,036,419 na senti 45 kutoka kwa ubalozi wa Japani siku ya tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2023 kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa mradi huu. Mradi huu ulikuwa na mikataba miwili tofauti kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkataba wa mwanzo, mkataba wa ujenzi wa madarasa manne yenye hadhi ya ground floor kupitia mkandarasi wetu BHCL Contract ambao unakadiriwa kutumia jumla ya shilingi milioni 247,328,287.
Ukarabati wa jengo hilo la madarasa manne umegharimu kiasi cha shilingi milioni 285 zilizotolewa na ubalozi wa Japani nchini Tanzania kupitia halmashauri ya wilaya ya Kusini.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.